Wake ili amiliki na kutawala sawasawa na ahadi. Huyu mwanadamu anakutana na vikwazo mbalimbali vinavyozuia mafanikio yale ambayo Mungu alimwahidia yapate. Kila mtu aliahidiwa na kila mtu aliyeumbwa kiko kitu ambacho Mungu alimpa kimiliki na kutawala. Hakumuumba mwanadamu aishi katika maisha ya umaskini wala aishi katika maisha ya ole. Kinachosababisha mtu aishi maisha mabaya au aishi maisha ambayo hafai tunaita vikwazo. Kuna mambo yanayomfanya mwanadamu asikamilike kwenye au asiishi kwenye mfumo ule ambao Mungu alitaka aishi, asiishi katika mpango wa baraka na mafanikio ambao Mungu anataka aishi. Moja ya vitu hivyo ni pamoja na yeye mwenyewe. Naomba usikilize kwa makini. Kikwazo cha kwanza cha mtu kutokuishi katika mafanikio au kikwazo kinachofanya mtu asitembee kwenye baraka zake ni yeye mwenyewe. Kikwazo cha kwanza ni wewe mwenyewe, namna ya mtazamo wako, namna ya uelewa wako, tunaita fikra. Kikwazo cha kwanza ni kutokuwa na elimu sahihi kuhusu habari ya mafanikio. Watu wengi hawajajua tabia zako mwenyewe zinaweza kuwa ni kikwazo cha baraka zako. Maisha yako mwenyewe inaweza kuwa ni kikwazo cha baraka zako mwenyewe. Namna ambavyo unatafasiri kuhusu habari ya uchumi, namna ambavyo una mtazamo kuhusu habari ya baraka. Ukiwa na mtazamo hasi, una uhakika hutafanikiwa, na watu wengi hawajafanikiwa kwa sababu ya mtazamo yao. Angalia matumizi ulionayo, angalia aina ya maisha unayoishi, angalia vitu unavyofanya. Unapokuwa umebahatika kuwa na chochote, angalia aina ya matumizi ulionayo, angalia maisha unayoishi. Watu wengi wanaishi maisha ya kukopi, watu wengi wanaishi maisha ya photocopy, wanaiga. Anaishi maisha ya kuiga. Akiona mtu ana maisha fulani, anatamani aishi maisha hayo bila kupiga gharama yake. Anatamani ale aishi maisha ya starehe, maisha ya anasa. Anaishi mfumo fulani, amemwona jamaa anaishi maisha fulani na anatamani aishi maisha hayo. Anaona mtu fulani ana maisha fulani ya raha na anatamani aishi maisha namna hiyo. Nini? Fikra, mtazamo. Haleluya kanisa! Angalia maisha yako, angalia mfumo unaofikiri kuhusu kile unachokiona. Unaona mtu fulani ana maisha mazuri, hajapiga hesabu, unaingia tu, unakurupukia. Unaona mtu fulani ana